Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Karibu Sharifu.
Asante, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bihudah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maashira alhadhirin, nimepewa jukumu kubwa sana ambapo kwamba siliwezi kulibeba wala kulichukua, lakini imtithal amri, kufuata amri za wazee. Kwanza nawaambia hivi hivi kwamba wakati wa dhuhuri tusifanye haraka ukalipo, kwa mujibu wa ilmu al-miqat. Kisa kuna iftai wanazuoni wakatuambia wayajuzu aljamu fi alhadari min ghairi haja wala darura ma lam yattakhidh al'ada. Wayajuzu aljamu fi alhadari min ghairi haja wala darura ma lam yattakhidh al'ada. Kaangalie katika Rahmatul Umma fi ikhtilafi al-a'imma, na kaangalie katika Mizanul I'tidal. Sala ala Muhammad. Kwa hivyo tusibabaike, tuendelee na hadhara yetu. Tunayo mawili hapa. Kwanza dhuhuri kali bado haijatoka, kisa wanazuoni wametupa fatwa ma lam yattakhidh al-ada, lakini mfahamu ma lam yattakhidh al-ada, kwa kutokea tuweza kufanya jamu baina adhuhuri na alasiri ndani ya mji, maadamu hatukuchukua ndio ada yetu ya kila siku. Inda dharurat, wakati wa dharura tunaweza kufanya jamu. Dharura kama hii tunaweza mpaka saa 11 tukakaa hapa sisi, bora tumetia nia kabisa, ni dharura. Siku zote inda dharura tumetia dharura, ni dharura hii ni dharura tulionayo. Kwa hivyo tusibabaikeni, mfahamu eh? Tukae tuendelee na hadhara yetu inshallah. Hili la kwanza. La pili, narudi vile vile, ndo kazi yangu siku zote, a'tarifu, najitaarifu. Mimi Mwenyezi Mungu hakunijalia katika watu wenye kuzungumza, wala mahodari kuzungumza, wenye mwelekeo ya kuzungumza, lakini kwa sababu najitambua, na ndio msemo wa Mufti, jitambue. Kumbe na Mufti naye iktabasa min hadithi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rahimallahu mra'an arafa qadrahu, Mwenyezi Mungu amrehemu mtu ambaye kama amejijua mwenyewe uko vipi, jikisi uko vipi wewe, hapa ndipo pangu mimi, ndiye mwenyewe, mimi ndio nikadhaa, au sivyo? Ujikisi mwenyewe ujielewe. Lakini kuna wakati mwingine weza kujitambua, kumbe sivyo namna kujitambua, ukakosea. Maashira hadhirin, tuko katika mkusanyiko mwema, mkusanyiko ulio mtukufu, mkusanyiko ambao kwamba tumezungukwa na malaika Allah, na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkusanyiko ambao kwamba khashyatuhumur rahma, tumefinikwa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkusanyiko ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajifakhiri na mkusanyiko kama huu ulio mwema. Kama tuambiwapo, Kama tuambiwavyo katika hadithi al-Qudsi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana malaika. Malaika hawa kazi yao ni kuzunguka, wakatembea, watakapokukiona kikundi cha watu wema wamekusanyika katika mambo mema ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nao wanakuja katika mkusanyiko kama ule, wakakaa na wale watu katika kitengo kama kile. Tumshukuru Allah, tuseme alhamdulillah. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akatukusanyika katika kikundi kama hiki. Tuko na malaika hapa hivi sasa, tuko na malaika kwa itikadi yetu sisi, kwa imani yetu sisi, kwa itikadi yetu sisi, kwa imani yetu sisi ahlu tariqa. Kwa hadithi al-Qudsi tuko pamoja na malaika hapa. Na pengine unaweza kuuliza malaika uko wapi, mbona hatuwaoni? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa power malaika kujibadilisha, kujizungua, wakawa kama binadamu, wakakawa na kawa kama sisi. Wewe ukamuona ni binadamu, kumbe yeye ni malaika akajizungua. Kama ile hadithi iliyo katika Durar Bahia, hadithi fupi, kitueleza kwamba asema Sayyidina Umar bin Khattab, sio radhiallahu anhu, mashekhe wapo. Mimi si mwanachuoni, nikipunguka kidogo nielekeze vizuri. Umefahamu? Mimi ni alim, si alama. Mimi ni alim, si alama. Mfahamu eh? Lakini nikisema si alim nitakuwa jahil. Nimekanusha neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapo alama sijafika, ni alim. Alhamdulillah, mshukuru Mungu nami kanifanya ni alim, asinifanye jahil. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Akakaa akaja mtu, tumeelezwa katika hadithi, mweupe mzuri, nywele zake nyeusi sana, nguo nzuri, haionekani alama ya safari, mtu mgeni hatumuelewi. Akaja paka kwa Mtume Muhammad, akakaa kwa Mtume Muhammad na akauliza masuala tunaijua. Akauliza arkanul Islam, arkanul iman, arkanul ihsan kwa ufupi. Baada yake akaondoka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawauliza, je, mnajua wale yule aliyokuja mnamjua? Akamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, sisi hatumjui. Akamwambia yule ni Jibrilu, atakum yuallimukum dinakum, yuallimukum dinakum, ule ni Jibril amekuja kuwafundisha dini yenu. Kwa hivyo sisi hapa tuko na malaika wamejifanya ni wanadamu, tunaonao, hatuna shaka, kwa sababu kikao kizuri. Pili, tunamshukuru Shekhe wetu Abdul Aziz, Mwenyezi Mungu amweke amtawirishe umri wake, amezikusanya hapa katika hafla kama hii nzuri na akatukumbuka na sisi. Mimi ni mmoja kanipiga na simu, Sharifu, nakukumbusha hafla yangu, niko Dar es Salaam habibi. Akanambia alikuwa ni haki nije mimi, lakini nakukumbuka hafla yangu. Kanipiga simu, nikashukuru kwamba nami amenikumbuka. Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kukumbukana, kushikamana ila yaumil qiyama, awe pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko katika sherehe mbili, tuko katika sherehe mbili, zimekusanyikana sherehe mbili. Sherehe ya kwanza taadhimu ilmu, kuitukuza ilmu. Tumekusanyikana hapa kwa sababu ya kuitukuza ilmu. Abdul Aziz, barakallahu fik, Mwenyezi Mungu akubarikie Rabbi. Hatujui tukuombee Mungu vipi, wakati mwingine tunakosa namna ya kuombea Mungu. Mwenyezi Mungu tujue namna ya kuombea. Tuko katika taadhimu ilmu, kuitukuza ilmu, na hakuna kitu kikubwa kama al-ilmu. Hakuna kitu kikubwa kama ilmu. Uongofu wa binadamu umetoka katika ilmu. Bila ilmu hawezi mtu kuongoka. Lakini ilmu ndio kitu kikubwa ambacho kwamba kimemzao Mwenyezi Mungu, ambapo kwamba kimemuongoza nani binadamu kumwelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna kitu kikubwa cha kutukuzwa kama kutukuzwa ilmu. Wa bihi urifa Allah, kwa ilmu amejulikana Mwenyezi Mungu, na kuelewa kwamba watu Waende vipi na katika maisha yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio pale Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam akapata shahada kubwa kuwashinda malaika na kumshinda Iblis. Kwa sababu ya nini? Al-ilmu, ilmu. Kuitukuza ilmu ni kitu kile kikubwa sana. Lakini Uislamu uliogawanya ilmu aina mbili, al-ilmu al-usuli wal-ilmu al-furu'i. Yatibu al-far'u ma tabat al-usul.
Mashallah. Mashallah.
Ilmu ndio uongozi, ilmu ndio kiongozi kikubwa cha katika kwako wewe, taaliki yako wewe na ule Allah, pamoja na mafungamano yako wewe na amthalika katika maisha kama haya. Lakini ilmu wakaiagania aina mbili, kuna ilmu al-usuli na ilmu al-furu'i. Yatibu al-far'u ma tabat usulu. Na nikisema ilmu al-usuli ni ilmu ma'rifatullah, ni kumjua Allah, nazo ni zile arkanul Islam wa arkanul iman wa arkanul ihsan. Hizi ndio ilmu al-usuli, ilmu ya kumlea kama tumezoelezwa na Bwana. Ilmu hii ya usuli ndio ilmu ambayo kwamba ya kumlea mtoto kuwa mtoto na kuwa mtu. Ilmu al-furu'i ni ilmu ya kujua maisha yako, utaishi vipi, utakula tonge vipi, utapata wapi nguo kununua, utakula wapi, utalala wapi. Na ni ilmu ya shule. Hii ilmu ya shule ni ilmu al-furu'i, ni ilmu ya matawi. Baada ya kupata usuli, yatibu al-far'u ma tabat usulu. Lakini bila usuli furui haiwezi kutengenea.
Allah.
Bila usul ilmu al-furu'i haiwezi kutengenea wala haiwezi kutoa thamarati, matunda. Kweli ndani ya shule unafundishwa maadili? Jibuni. Ndani ya shule tunafundisha maadili?
Hapana.
Ndani ya shule tunafundishwa maadili? Hakuna ndani ya shule maadili. Na wewe huwezi kuwa mtu bila maadili. Wewe huwezi kuwa mtu bila maadili. Watu, innamal umamu akhlaqun. Abdulaziz, nimalizie.
Naam.
Innamal umamu akhlaqun ma baqiyat wa idha dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma ni akhlaq, umma ni maadili, umma ni tabia. Wakikosa tabia umma, basi hawako watu kama hawa. Anta binafsi la biljismi insanun, wewe ni kwa nafsi, wewe ni kwa roho, si kwa kiwiliwili kwamba ati wewe ni binadamu. Wewe umefanana na ng'ombe, wewe umefanana na punda. Mimi na wewe tumefanana na punda, mimi na wewe tumefanana na ng'ombe, mimi na wewe tumefanana na paka, mimi na wewe tumefanana na wahalu majana, ndovu. Sababu wewe hula na hayawani hula, wewe hulala na hayawani hulala, wewe hungia choni na hayawani hungia choni. Sallu ala Muhammad. Hayawani ukasirika na wewe pia hukasirika. Sasa wewe sawa sawa na punda, mimi na wewe ni sawa sawa na punda, ni sawa sawa na ng'ombe. Ukijimai basi na yeye hujimai kama wewe. Kimgilia mke wako na yeye humgilia mke wake. Msali ala Muhammad. Una ikhtilafu gani? Bali kuna usfuru. Usfuru ni kidege kidogo kinamgilia mke wake siku moja mara 70. Wewe unamgilia mara ngapi? Msali ala Muhammad. Usfuru tu kidogo kile kinamgilia mke wake mara 70 siku moja. Hayo niambie, siku moja umgilia mara ngapi mke wako? Subutu. Sallu ala Muhammad. Sasa wewe na binadamu, mimi na wewe tuko na hayawani tuko sawa, lakini Muyiza anta, umepambanuliwa wewe binadamu, bila aqli, kwa akili. Utita al-aqla, umepewa akili. Hayawani hana akili, hayawani ana shuur tu, sallu ala Muhammad, lakini hana akili. Muyista anta al-insan bil aqli. Na ndio maana ukamwona binadamu leo yataraka, aenda apanda, yataraka, sijui atakwama wapi, henda tu. Ni kwa sababu gani binadamu? Kwa sababu binadamu ana vitu vitatu. Ya kwanza al-aqlu, pili atafakkur, tatu at-tajriba. Vitu vitatu ndio zikamuongoza binadamu. Al-aqlu, tafakkur, akafikiri hiki na hiki, ngoja nijaribu, kajaribu papa, kumbe ni dawa malaria. Msallu ala Muhammad. Al-aqlu wa tafakkuru wa tajriba ndio ikamwona, lakini wewe ni binadamu, ni hayawani, lakini kwa sababu haya matatu, ya kwanza al-aqlu, kisha atafakuru, kisha tajriba, no ukamshinda wewe binadamu jini pia, ukamshinda malaika wewe binadamu. Malaika kazi yake utafakur fil ibada, sallu ala Muhammad, bisujudi wa birukui wa bitahiyya wa hana lingine. Lakini ndipo pale Mwenyezi Mungu akasema wala kad karramna bani adama, tulimtukuza bani adama. Ungoni nini? Ukapewa akili, ukapewa na maarifa, ukapewa na tafakuru, ukapewa na tajriba. Sayansi imepekwa kwa akili na tafakur na tajriba. Ilmu zote hizi zinakuja kwa akili wa tafakur wa tajriba. Maashara hadhirin, tuko katika hadhara kubwa ya kutukuza ilmu na kuendesha ilmu, lakini Allah hadhar kama tumezoosiwa, hakuna ilmu kubwa kama maadili. Zote hazifai ikiwa maadili hayakuwa mazuri. Ilmu yako ya fiqhi, ilmu yako ya tauhidi, ikiwa huna ilmu ya al-ihsan, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, inaanguka. Mtizame Iblis, hakuna mwenye elimu kama Iblis. Iblis ana elimu kubwa sana, maarifa makubwa sana, lakini alikuja akaanguka kwa kukosa maadili. Alianguka mbele za Allah kwa kukosa maadili. Fastakbara wa kana minal kafirin. Asjudu, nimsujudie hiki, liman khalaqta, umemuomba kwa tina. Dharau, istikbara, kujiona, amekosa maadili. Kwa hivyo ndo Shekhe Ali kutoka kwa Mufti anahimiza sana maadili, na maadili huipati ila katika madrasa. Na maadili ndiyo mtu, maadili ndiyo mwenendo, maadili ndiyo maisha, maadili ndiyo inaita imani, maadili ndiyo inaita amana, maadili ndiyo inaita mahaba, maadili ndiyo inaita murua. Kila kitu kinaletwa na maadili. Ukiwa huna maadili basi anta. Leo tumemwona Abdul Aziz, tuzo kubwa leo.
Sallu ala nabi.
Allah. Hii ni nauli ya kurudi Dar es Salaam. Sallu ala Muhammad. Ni muhimu sana kuwa na maadili. Kila kitu na mji, hata ile amani ya nchi, kima watu hawana maadili hakutakuwa na kitu chochote. Tumbuko la amani ni nini? Maadili, maadili, tabia njema, mwenendo mwema. Elimu yako hata ikajaa, maadamu huna maadili, anta ma'al iblis, wewe pamoja na iblisi. Elimu unayo tele, kingia fiqh una wewe, akikungia nahau na wewe, akikungia sarfa na wewe, sijui ukiingia balagha na wewe, sijui ukiingia usul fiqh na wewe, sijui ukiingia mustalah, lakini huna maadili, Huna madin haba'an mansura kaannaka hayawanun, wewe ni hayawani tu. Maadili ndio yatengenezo yote haya. Ndio muone Mtume Muhammad aliweza kufaulu zaidi kwa kutumia maadili sana. Mtume Muhammad kawavuta watu, fabima rahmatin min Allah linta lahum law kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Kamtamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mlainifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiwavuta watu kwa maneno yake matamu yaliyo mazuri. Mtume Muhammad sallallahu, mtangamano wake Mtume na jamaa zake na ashabi Rasulillah. Lau atatokea mgeni akaja msikitini, basi huwa anamtafuta Muhammad uko wapi? Na kumbe Muhammad amekana ashabihi, amekana masahaba zake Mtume Muhammad, mpaka ambie huyu ndio Muhammad, sallu ala Muhammad. Namna alivyokutangamana Mtume na jamaa zake. Siku moja alikwenda picnic Mtume Muhammad na sahaba zake, picnic. Kizungu tunasema siku atukeni siku hizi usome na maki na kizungu, ya Rabbi salam, ndio wakati wenyewe. Usitake usitake tu utazungumza tu. Ndio wakati wenyewe. Tataghayyar al-ahkam, tataghayyar al-ahwal, ndio hivyo hivyo. Bas wakenda wamechukua na mbuzi kwenda kumchinja huko wale picnic. Hii picnic hii mandhari si picnic, imeanza kwa Mtume Muhammad, sio leo. Akainuka mmoja akasema, ya Rasulullah, mimi ni ulangu kumchinja mbuzi. Akainuka wa pili akasema, mimi ni kumchuna. Akainuka mwingine akasema, ni wa kumkatakata ni mimi. Akainua mkono, Rasulullah, na mimi ni mtu wa kukusanya kuni. Sallu ala Muhammad. Ya Rasulullah, tunakutosheleza sisi, tuache sisi ya Rasulullah. Akaambia Mwenyezi Mungu anachukia kumwona mtu anajibagua na wenzake. Mungu anachukia kumwona mtu anajibagua. Tuwe na akhlaq. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hususan fil akhlaq, katika tabia. Kama tumesema na Ali Sheikh alituambia kutoka kwa Mufti, tuangalie akhlaq imezipekea na watoto wetu ndio hawa, kwa maana sisi tunakushukuru Abdulaziz, wallahi tunakushukuru, hatukusifu, tukaambia kweli tumeona yale matunda namna vijana. Hata umemwambia huyu bwana anazungumza kwa fasaha, watoto, mtoto mdogo lakini anakupa fasaha, swadi swadi, he he he, anakupa vitu zinatoka katika ile lugha, kutamka tu ile lugha, mtoto mdogo na leo kutoka kiufasaha. Ukimwona kama ni mtu amesoma kweli ameshikilia daraja, anatoa fai swadi sa sini ha, anazitoa sawa sawa. Barakallahu fik. Tunatarajia watakushinda wewe inshallah. Tunatarajia wakushinde, na mimi nawaombea wadumu wafuze wakushinde. Hakuna watu wapendao watu wao wafaulu zaidi na kumwona ameoka, unajua kuoka, kufaulu zaidi kwenda mbele, watu wawili. Mtu wa kwanza ni baba, akiona ikhlas, apenda mwanawe, amuone amekuwa ameoka. Wa pili ni mwalimu, lakini lahu ikhlas, lahu ikhlas. Mwalimu kile kimuona, kama mimi hapa naona raha, mjukuu wangu wa elimu huyo hapa, nashukuru mjukuu wangu, mwalimu wake ni mwanafunzi wangu mimi, alhamdulillah ala neema wa kafana. Leo namuona na nasikia raha na mjukuu huyu, alhamdulillah rabbil alamin. Huyu ni mjukuu wangu kwa elimu. Kwa hivyo mwalimu wake yeye huyu mkasoma ndio mwanafunzi wangu mimi, nimemsomesha Lamu. Kwa hiyo alhamdulillah, ikhlas, umeona hakuna kitu kama ikhlas. Tuangalie na wazee wetu walipo nyuma hapo, kina Sheikh Muhammad Ayub walioitolea kwa ajili ya lillah, walikifurahika kuona wanafunzi wao waona raha. Mimi niko nikienda, mimi na babangu hapo, mimi na umri wa miaka 12, 12, 13 bado mabanda mawili, bado madarasa haijajengwa. Sheikh, mimi niko 70 hapo, mimi si mdogo, umefahamu eh? Nikaenda miaka 12 mimi na babangu, mabanda mawili, banda la wanawake na banda la wanaume, majengo bado kama yale kujengwa. Au sio habibi? Sio habibi? Tukaenda na babangu. Babangu lazima Akenda lazima aende kwa Sheikh Muhammad Ayub. Mpaka tukaenda mpaka Mjanani, Mjanani Mnyanjani. Tukaenda tukimkuta Ustadh Muhammad, Sheikh Muhammad anasomesha darasa barazani, sio barazani nje pale. Basi kija nikimpisha mzee akikaa pale, namna mapenzi waliokuwa nayo.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.